Lazima tuangalie nchi ni nini, kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya nchi na mwanadamu. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya nchi na mwanadamu au na mwili wa mtu. Yako mahusiano makubwa. Ndiyo maana kama Mkristo lazima awe makini katika kujua nchi ni nini na kazi zake. Kwa tafasiri ya haraka haraka, nchi kimwili, nchi ni eneo maalum lenye mipaka inayotambulika kisiasa, kijamii ya watu na serikali inayojitegemea. Hiyo ni tafasiri ya kwanza. Lakini tafasiri ya pili, nchi kwa maana ya msingi ni dunia, hasa sehemu yake isiyofunikwa na maji. Mara nyingi zaidi inatajwa sehemu maalum iliyogawanyika kisiasa kwa mipaka na kutajwa kwa jina lake. Hiyo ni nchi kwa maana ya kibinadamu. Lakini kwa maana ya kibiblia, nchi ina maana kuu tatu. Maanake dunia au ardhi au nchi kavu iliyoumbwa na Mungu, au eneo la kijiografia au taifa lenye watu na mipaka na jumuiya ya watu au wakazi wa eneo fulani wanaosikia au kukataa neno la Mungu kibiblia. Na kibiblia hicho hicho nchi imetafasiriwa kama ni nchi ni uwanja au eneo la mamlaka ya kiroho. Nchi ni uwanja au eneo la mamlaka ya kiroho, misingi ya kiroho ya jamii na uhusiano kati ya ardhi na nguvu za kiroho zinazotawala. Maana yake inahusu umiliki wa kimungu au miungu au hali ya kiroho ya watu wa eneo wanaloishi. Hiyo ni nchi. Nilikuwa natoa utangulizi ili tuingie kwenye maandiko matakatifu. Mambo ya pili ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, naomba mmoja atanisomea sura ile ya 7 mstari wa 14. Ni mstari maarufu sana ambao tunausikia kila siku, au wakati mwingine tunasikia kila tunapotembea, au wakati mwingine tunausikia katika kanisa, lakini ni mstari ambao leo tunakuja kutambua au tunakuja kufahamu kwa maana ya tofauti kabisa. Naomba mmoja asome Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 ule mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Naomba urudie tena.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
watajinyenyekesha na kuomba
na kunitafuta uso
na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya. Njia zao ngapi? Nini? Mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia kutoka mbinguni.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi.
Haleluya.
na kuiponya nchi yao. Nimesema katika utangulizi kwamba yako mahusiano makubwa kati ya mwanadamu na nchi, kwa sababu kwa hali yake tu ya kimwili mwanadamu aliumbwa kutoka nini? Kutoka nchi ambayo ni ardhi, ambayo wakati mwingine unaweza ukaipa jina la mavumbi, wakati mwingine unaweza ukaipa jina kwa jina la udongo. Kwa hiyo yapo mahusiano makubwa. Nilisema siku moja, ndio maana mwanadamu alipoingia katika dhambi, baada tu ya kuingia katika dhambi, laana ilikuja juu ya nchi. Mungu akamwambia mwanadamu kwamba kwa sababu hiyo nchi au ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, utailima na itakuzalia michongoma, nayo itakuchoma. Lakini sio hilo tu, katika adhabu ambayo nyoka anapewa, anaambiwa kwamba utakula, utakwenda kwa tumbo na utakula nini? Mavumbi ya ardhi. Na wakati wote tumeambiwa mtu ni nini? Mtu ni mavumbi. Sijui kama tunaelewa hapo. Tumeambiwa mtu ni mavumbi. Kwa hiyo iko connection kubwa kati ya mtu na ardhi. Sasa Mungu anakuja kupitia hayo mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Anakuja na mambo mangapi ili hao watu nchi yao iweze kuponywa? Wanahitaji mambo matatu makubwa. Kwenye mstari huu utaona kwamba kuna mambo matatu makubwa ambayo Mungu anahitaji yafanyike juu yake. Lakini kuna jambo la nne ambalo limeongezeka pale. Kwanza, jambo la kwanza anasema wakijinyenyekesha. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Jambo la kwanza, wakijinyenyekesha. Unajinyenyekeshaje? Unajinyenyekesha kwa kutii, unajinyenyekesha kwa ibada, unajinyenyekesha kwa sadaka, unajinyenyekesha kwa mambo mbalimbali yanayomhusu Mungu. Maana yake kujinyenyekesha, kuondoa kiburi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili anasema kuomba. Tumetoka kuongea juu ya habari za kuomba, kwamba kunyenyekesha kuambatane na kuomba. Yaani kuna kitu ambacho kinakuja mbele yako, unaona hiki kitu si cha kawaida, au wakati mwingine unaona ni kitu cha kawaida, lakini Mungu anasema utakapojinyenyekesha, maana ya kujinyenyekesha, matokeo yake yatazaliwa ni kuomba, uombaji. Nimewaambia mwanzo kwamba kama Mkristo huombi, yaani kama Mkristo huombi, kuna changamoto kubwa. Si Mkristo tu, kama mchungaji na yeye haombi, iko changamoto nini kubwa. Lakini jambo la pili anasema kutafuta uso wangu, kutafuta uso wangu. Jambo la tatu, kutafuta uso wangu. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa nini Mungu sasa anajificha na anataka tuanze tena kumtafuta? Si angeonekana tu, si angeonekana tu. Lakini anasema kwamba watakapoutafuta uso wangu, ya mwisho kabisa anasema Na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu na kuiponya nchi. Kwa nini amesema nchi? Kwa sababu tumetoka katika nchi, tumetoka katika ardhi. Ardhi ndio shahidi wetu wa kwanza mkubwa katika matendo yote tunayoyafanya. Yaani ardhi, unaweza ukamficha mchungaji juu ya matendo ambayo unayafanya, na anaweza asijue kabisa. Unaweza ukamficha mume wako, unaweza ukamficha mke wako, unaweza ukamficha rafiki yako, ukamficha kiongozi wako wa kwaya, unaweza ukaficha familia, lakini ardhi huwezi kuificha, kwa sababu kila matukio ambayo tunayafanya yako juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Yako juu ya nchi. Ardhi ni kama tuseme kila aliyomo. Waingereza wasema every content. Nakitupia kidogo na mimi jamani. Every content within the earth, it within the earth, iko kwenye ardhi. Usiseme kwamba hapa naongea uongo, kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananiona. Na kwa kawaida uongo huwezi kuongea mwenyewe, lazima utaongea na mtu. Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya personal, ukafikiri kwamba mtu hawezi kuniona. Kumbuka kwamba ardhi inatazama. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika kuikomboa ardhi inahitaji utakatifu. Kitu cha kwanza katika kuikomboa ardhi, kuikomboa nchi, inahitaji nini? Inahitaji utakatifu. Na huu utakatifu ndio umebeba vitu vinne ambavyo tunavisema hapa. Kwanza kabisa ni kunyenyekea, kuomba, kutafuta uso wa Mungu na kuacha njia mbaya ili Mungu aweze kusikia. Wako watu ambao wamewekewa mipaka na ardhi walizotoka. Haleluya. Wako watu ambao wamewekewa mipaka na ardhi au maeneo ambayo wametoka. Kumbuka kwamba haijalishi, yawezekana wewe mwenyewe hujafanya au hujatenda au hujaingia kwenye maagano. Waliingia mababu wakaweka maagano kwenye ardhi, na hatimaye sasa ile ardhi inaendelea kufuatilia. Ndio maana Biblia inasema kwamba na wabatilisa wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza, cha pili na cha nne. Kwa hiyo kila sehemu wanapoenda wanashangaa kuna mashtaka yanaendelea kuwafuatilia, mashtaka yanaendelea kuwafuatilia. Mbona hiki katika ukoo wetu, katika ukoo wenu kilifanyikaga? Inahitaji utakatifu na inahitaji macho ya rohoni ili uweze kujua ni wapi ambapo tunakwama. Na kuna watu wengi sana, mara nyingi hasa waliookoka, huwa hawaelewi kuna mtego ambao umetegwa hasa na Ibilisi. Utakimbilia kununua ardhi. Hasa bahati mbaya sana, hata tulio wengi sana huwa hatuombi. Lakini utakimbilia kununua ardhi. Mungu anaweza akakupa neema hiyo, sawa, ukaenda kuiombea hiyo ardhi, kwa sababu ardhi zimejaa maagano. Ardhi tunazochukua zimejaa maagano, kwa sababu sisi sio wa kwanza kumiliki. Wako watu ambao walishawahi kumiliki hizo ardhi. Kwa hiyo sisi tunapoenda, haijalishi kwamba labda ardhi hiyo haijawahi kulimwa au, lakini miaka mingi imepita, wako watu ambao wameshawahi kumiliki. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa katika kufanya ukombozi wa nchi ni lazima kwanza tuwe watakatifu. Sio kukimbilia tukiiombea ardhi. Unaweza ukaiombea ardhi ndio, lakini hivi vitu vinne ambavyo Mungu amevisema hapa ndani yako vikawa havipo.
Unaomba lakini unyenyekevu haupo. Unaomba lakini kuomba kwako hakuko. Unaomba lakini katika kutafuta uso wa Mungu haupo. Unaomba lakini uziache zile njia mbaya. Ardhi bado inatoa mashtaka. Hata kama utaiombea ardhi kiasi gani, bado italeta mashtaka. Niwape mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja kule Dar es Salaam alijidunduliza kwa miaka mingi sana ili ajenge nyumba. Akadunduliza, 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 na kweli akaanza kujenga nyumba taratibu. Amenunua kiwanja, akaanza kujenga nyumba taratibu, akajenga nyumba taratibu, akajenga, akajenga. Yaani alipiga gharama ile nyumba inaweza ikafika zaidi ya milioni 80 mpaka ikakamilika. Ilipokamilika akaita watumishi wa Mungu wakaomba kuikomboa ardhi. Baada ya mwezi mmoja hivi akaanza kuona mauzauza ndani ya nyumba. Lakini akaanza kujiuliza, mbona niliita watumishi wa Mungu kuja kuikomboa ardhi, imekuwaje? Mauzauza, mauzauza. Jamani, kuna nyumba zingine zina mauzauza. Yaani unalala usingizi, wanaangalia kwenye nani? Kwenye YouTube wanasema Sumbawanga. Kuna jamaa amelala kwenye nani? Usiku kwenye chumba. Anaona kile kifeni kinazunguka afu kinaanza kulia, sijui kinaanza kuliaje manyaunyau kwa Sumbawanga. Kuna nyumba zingine zina mauzauza. Kwa hiyo akaanza kuona mauzauza, wakati mwingine anaanza kutandikwa viboko. Kwa kweli ilimtesa sana. Akasema sasa hii nyumba mimi itabidi nihame, nitafute nani? Wapangaji. Na kweli ile nyumba akahama. Akatafuta wapangaji. Akamtafuta mama mmoja hivi akamweka. Yule mama akakaa siku tatu, alikuwa amelipa miezi mitatu. Akakaa siku tatu. Akamfuata akamwambia, ndugu, kama ikiwezekana nipe hata nusu ya kodi yangu. Akamwambia nini shida? Akasema ile nyumba sio. Ile nyumba sio. Akasema kuna nini? Akasema kitu nilichokiona nakijua mimi mwenyewe, siwezi kukuambia, naomba kodi. Akasema mimi kodi nimeshakula. Sasa basi kana kodi, ila kwenye nyumba sirudi. Mama akaondoka. Akatafuta tena mwingine, ikawa hivyo hivyo. Akasema sasa hapa namtafuta shehe ambaye nampangishia hiyo nyumba. Akaenda akampangishia shehe mmoja hivi. Akakaa pale. Tena sasa kichapo ndio kikazidi. Shehe alitandikwa. Hajamaliza hata wiki. Akasema nimenyanyua mikono. Akasema sasa kama shehe ameshindwa, najuaga watumishi wa Mungu ni waombaji sana. Kwa hiyo akifika hapa wataomba. Najua akikaa humu mambo yataisha. Akamtafuta mchungaji. Akamweka. Mchungaji akakaa. Na kweli mchungaji alipambana pambana. Lakini baadaye aliona niondokage tu. Mauzauza ndio yanazidi. Na mchungaji akaondoka. Sasa yule jamaa akasema sasa nimefikia mwisho, kwa sababu nyumba nilionayo nimeiacha, haina wapangaji, yale malengo hayapo tena. Nitaiuza kwa bei yoyote ile, bora hasara. Akaanza kutafuta. Sasa watu si wanaanza kupeana taarifa, ile nyumba ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akatafuta watu wanunue angalau kwa milioni 80, nani anajitokeza? Akashusha milioni 50, nani anajitokeza? Akashusha milioni 30, nani anajitokeza? Akashusha mpaka milioni 18. Akatokea mama mmoja. Akasema mimi hii nyumba nainunua. Nainunua milioni 18. Basi ile nyumba akainunua milioni 18. Mama akakaa mle. Siku ya kwanza, ya pili, ukapita mwezi, ikapita miezi miwili.
Yule jamaa akawa anaenda kuchungulia, huyo mama yupo? Huyu mama yupo? Mwezi wa tatu anachungulia, anamkuta yule mama yupo. Mwezi wa nne yupo. Mwezi wa tano yupo. Mwaka unakata, mama yupo. Akasema sasa, akaanza kuwaza, nyumba yangu mbona kama vile nimeipoteza, nimeuza kwa bei ya chini, lakini huyu mama anafanya fanyaje? Ikabidi siku moja aende, akaanza kumuuliza mama, vipi, unaonaje hali yako? Akamwambia, mimi hali yangu ni nzuri. Vipi nyumba inaendeleaje? Hamna kitu chochote ambacho umeshahisi? Akasema, mimi hakuna kitu chochote ambacho nimehisi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakiamini, ninamwamini Mungu aliye hai, na mimi najitahidi niishi katika utakatifu. Najua kabisa nikiishi katika utakatifu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa kinyume na mapenzi ya Mungu. Automatically tu mimi ninapokanyaga, haijalishi kuna mapepo, haijalishi kuna majini, maadamu mimi ni mtakatifu, mapepo mwenyewe inakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu naishi katika utakatifu, haijalishi wameweka mitego katika ardhi, haijalishi wamechimbia uchawi katika ardhi, lakini kwa sababu mimi naishi katika utakatifu, nitakapokanyaga tu mapepo automatic tu yanakimbia, uchawi unakimbia. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia kwamba mahali ambapo nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa nyie. Tena anasema kabisa kwamba hata mtu hawezi kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri labda hilo somo nimelibuni. Hebu tusome Yoshua. Tusome Yoshua. Twende haraka haraka tu hapa. Yoshua kama sikosei, sura ya kwanza mstari wa 3. Mmoja asome hapo. Kama nitakuwa nimekosea utatafuta kwa wakati wako. Yoshua 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ile sura ya 3. Hebu soma. Aliyeona kama inahusu.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa 3, hebu soma mstari wa 3.
Kila mahali mtakapokanyaga
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, yaani kila mahali ambapo nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nchi,
nyayo za miguu nimewapa ninyi,
nimewapa ninyi,
kama nilivyomwapia Musa,
kama nilivyomwapia Musa.
tangu jangwa hili na mlima huu na Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua.
Amen. Amen. Wanne,
Ndio huu wa nne.
watano.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Haleluya. Hapa hapo hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kusimama mbele yako, maana Mungu amekupa hiyo ardhi kwamba utakapoikanyaga nyayo zako zimejaa utakatifu, utakapokanyaga maisha yako yamejaa utakatifu. Hakuna mashtaka yote ambayo yataambatana na wewe. Haijalishi familia yako iliweka maagano, haijalishi ukoo wako uliweka maagano kwamba sisi waga hatufanikiwi, haijalishi kwamba walishasema sisi katika familia yetu hakuna mtu hata mmoja ameshawahi kununua gari, hakuna hata mtu mmoja ameshawahi kuajiriwa, hakuna hata mtu mmoja ameshawahi kukamata kuanzia milioni 10, hakuna hata mtu mmoja ambaye ameshawahi kujenga nyumba ya bati. Tumeshakuwa sisi maskini tangu vizazi na vizazi. Wewe unatokea wapi unajenga nyumba ya bati? Mungu anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakayesimama mbele yako, iwe ni maagano, iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, iwe ni watu wa mbea, iwe ni watu wenye fitina ambao Haleluya! Ardhi uliyonunua amekupa. Usikimbilie kuiuza kwamba maluelue, unaona maluelue. Na ardhi aliyokupa sio kwamba tu pale uliponunua, hata pale unapokaa, huo umepanga au sehemu yote unayotembea, Mungu amekupa. Ndio maana kwa Mkristo kama Mkristo inatakiwa ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zile baraka ziendelee kukufuatilia kule ulipo. Baraka huwa zinafuatilia kwa sababu ardhi, kama nilivyosema, nchi ni kitu ambacho ni kiaminifu mbele za Mungu. Yaani unajua jamani, hii ardhi mimi naiogopa sana. Yaani yenyewe kazi yake huwa ni kufanya hivi kwa kila utakachokifanya. Ukisema uongo, ardhi inafanya na inaenda mbele za Mungu, naambia mtu amefanya hivi. Ukifanya uzinzi, ardhi na tiki, na inasema huyu mtu amefanya hivi. Kila utakapokuwa unaenda, kuna mashtaka ambayo yanakuwa nyuma yako. Kila unapokuwa unafanya, haijalishi kwamba unaweza kusema nimefanya hapa, ngoja nihame eneo lingine, kule hawanitambui. Kumbuka kabisa na kule iko ardhi inakwenda inanena, inakwenda inasema. Ndio maana hata Kaini alipofanya mauaji akaenda akamlilia Mungu. Sasa akasema adhabu yangu imekuwa kubwa na watu wataniua, maana kila atakapokuwa naenda lazima ardhi zinalia, lazima ardhi zinasema. Ndio maana wakati ule tu ambapo ameua, ardhi ikalia mbele za Mungu, na Mungu akasema, ni nini ambacho nakisikia? Ardhi inalia, inalia, damu ya ndugu yako inalia kutoka kwenye nchi. Na Kaini alijua kabisa ile laana ambayo Mungu amempa itakuwa inaambatana kila sehemu anakokwenda, na watu watataka kumuua, watu watataka kumuua. Ndio maana nasema kwamba ili tuingie katika ukombozi, iwe ni wa ardhi au iwe ni wa taifa, kwa sababu taifa lenyewe linategemea misingi ya ardhi. Ili tuingie katika ukombozi, inahitaji utakatifu, inahitaji maombi, inahitaji kutafuta uso wa Mungu, inahitaji kuwa wanyenyekevu. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunaimba kuanzia asubuhi hadi jioni kwamba watumishi tunaomba muombee amani, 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 pasipokuwa na utakatifu, kwa sababu tayari ardhi imemeza damu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi imemeza damu ya watu, na kama imemeza damu ya watu, kila sehemu ambapo sasa hivi, ndio maana mnaona kwamba kila sehemu ambapo tunaenda, kila sehemu ambapo tunaenda tunalimwa barua. Kila sehemu tunalimwa barua. Kwa wale wataalamu ambao tunafuatilia, kila sehemu tunalimwa barua. Tayari kuna alama kwenye paji la uso wa Tanzania. Kuna alama tayari kwenye paji la uso wa Tanzania. Katika ardhi ya Tanzania kuna alama ambapo damu za ndugu zinamlilia Mungu kutoka katika nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama hatujajua misingi ya kwenda mbele za Mungu na kunyenyekea na kutafuta uso wake, Mungu hawezi kutuangalia hivi hivi. Anasema nitaikomboa nchi yenu endapo mtanyenyekea. Ndugu zangu wapendwa, ni somo refu sana hili, lakini kama tunataka tuone baraka za kazi ya mikono yetu, kwamba laana zimetolewa katika nchi yetu, ni lazima tuwe wanyenyekevu, na tutakapokuwa wanyenyekevu, ardhi zitakosa mashtaka ya kutushtaki mbele za Mungu. Ndio maana ardhi ikiendelea kushtaki, utaona kila sehemu unayogusa Haifanikiwi. Ukija kwenye familia ni magonjwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Ukija umaskini kuanzia Januari mpaka Disemba. Unajua umaskini sio mpaka upate hela tu. Unaweza ukawa unapata hela mamilioni lakini bado unalia shida. Na unaweza ukawa upate hela lakini ukawa na amani kama mimi hapa. Yaani mimi nina amani kweli kweli. Si kwamba kuna hela zina nyingi sana zipo hapa, lakini nina amani. Lakini unaweza pia ukawa unafanya kazi ya mikono yako pia upate, huoni mafanikio. Shida ipo wapi? Shida ipo kwenye ardhi. Hujaikomboa ardhi. Na hata kama umeikomboa ardhi, wewe huishi katika utakatifu na unyenyekevu. Lakini leo Yesu anaita, Mungu anaita, anasema ikiwa watu wangu watanyenyekea, ikiwa watu wangu wataziacha njia zao mbaya, haijalishi wanaingia katika sehemu ambayo wakati mwingine watu wengine wameikimbia, wanasema hii sehemu wameikimbia, hii ardhi watu huwa hawakai, hii ardhi watu huwa hawasimami, hii ardhi watu huwa hawaendelei. Lakini utakapokuwa na utakatifu, maana Mungu amekupiga chapa katika paji lake kwamba huyu ni mtakatifu. Haijalishi kwamba watu mahali hapo unapouzia wengine huwa hawapati pesa. Nakwambia kwamba ukiishi katika utakatifu utaona kuna wateja wanatoka magharibi, wanatoka kaskazini, wanatoka mashariki, wanatoka kusini, wanakuja kununua kwako, na watu wengine wataanza kushangaa, mbona sisi huwa hatuuzi mahali hapa, lakini huyu mtu amekuja leo tu ameuza, huyu mtu amekuja leo tu amejenga, huyu mtu amekuja leo tu amefanya hiki na hiki. Ukiona jinsi hiyo, ujue ardhi imeweka tiki mbele yako kwamba huyu ni mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Anasema huyu ni mtakatifu. Yaani haijalishi hata sehemu nyingine kuna mapepo kiasi gani. Yesu, ukisoma Marko sura ya 5 mstari wa kwanza, Yesu aliingia katika kijiji kimoja cha Wagerasi, kijiji ambacho kilikuwa hakimtambui kabisa Mungu. Ameingia pale, tena ameingia kwa mashua, na kulikuwa kijiji kilikuwa na wapagani, kimejaa mapepo. Lakini alipokanyaga tu akatokea mtu mmoja makaburini, anasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Umekuja kutuangamiza kabla ya siku zetu. Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Mapepo yanaulizana. Mapepo yanaulizana. Natamani kabisa hata wewe utakapokuwa unakanyaga kwenye biashara zako, watu waseme, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Wakukimbie, wakuachie. Na ikibidi kama wenye nia ovu, ikibidi kama wenye nia ovu, wafanya biashara wote wafunge biashara zao, ubaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wana nia ovu, kama wana nia ovu, wanakuanzia mabaya, ni afadhali Jerry, ni afadhali saluni iwe moja tu pekee, korogo nzima.
Amina.
Haleluya. Kama wanakuanzia vibaya, inawezekana hata askari ukawa peke yako tu askari, kwa sababu kuwa na rundo la askari haijalishi, unaweza ukawa peke yako na ukifanya kazi. Kuna siku nilifuatilia kwenye status yangu, niliona nilifundisha juu ya kupigana vita kama mtu mmoja. Iko ndefu sana kwenye YouTube. Kupigana vita kama mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona rundo la askari, lakini yuko mmoja tu ambaye mcha Mungu, ambaye ardhi imemkubali. Rundo la wafanyabiashara, lakini yuko mfanyabiashara mmoja tu ambaye ardhi imemkubali. Wako waumini wengi tu katika kanisa, lakini nakwambia atakuwepo yuko Mkristo tu mmoja ambaye ardhi imemkubali. Ndio maana kanisa halifungwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa halifungwi.
Ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akutunze, uishi kwenye utakatifu, ukinyenyekea, ili Yesu aweze kuikomboa na kuiponya ardhi yako. Tanzania iweze kuponywa ardhi. Tanzania iweze kusafishwa ardhi. Zile damu ambazo zimemwagika ziweze kusafishwa, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafidia isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaiponya nchi. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaiponya nchi. Wengine wanasema katiba mpya inaweza ikaponya nchi. Wengine wanasema haki inaweza ikaponya nchi. Wengine wanasema sijui chama kinaweza kikaponya nchi. Mimi leo nasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaiponya nchi isipokuwa damu ya Yesu peke yake. Isipokuwa damu ya Yesu peke yake. Ndio maana nasema wakinyenyekea, wakaziacha njia zao mbaya, wakautafuta uso wangu, nitaiponya nchi, nitaondoa mapooza. Naomba tusimame. Tukitaka matokeo, tukaona baraka kwenye kazi zetu, tukaona baraka kwenye miili yetu, na shetani alivyo mjanja, akitaka kututega anatutegea ardhini. Yaani shetani hategi angani, anatega ardhini. Anaweza akatega barabarani, akatega kwenye mashamba, akatega kwenye viwanja vyetu, akatega hata sehemu yoyote ile. Huko unaendesha zako gari ukashangaa ajali tu inatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hajatega angani, ametega kwenye ardhi. Na mimi Jumapili ya leo nakuombea upate Mungu akupe huu ufunuo wa kujinyenyekesha mbele zake kama jinsi tulivyosoma Mambo ya Nyakati ya wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Vile vitu vinne vikubwa ndivyo ambavyo uende navyo. Kafanye practice, utaona na jinsi ambavyo Mungu anazidi kukubariki. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Yawezekana nimeziacha njia zako. Yawezekana sijakutafuta uso wako. Yawezekana nimeacha maombi. Yawezekana nimeshindwa kunyenyekea. Na yawezekana nimetenda dhambi katika ardhi. Ardhi inaleta mashtaka, ardhi inanishtaki, ardhi inanilaumu, ardhi inalia, ardhi inaachilia laana. Nimeshindwa kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Nimeshindwa kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Ni kweli napata pesa, lakini sioni matokeo. Ni kweli napata pesa, lakini sioni matokeo. Ni kweli napata faida, lakini sioni kazi ya faida yake. Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Umesema nikishanyenyekea, nikishaomba, nikishautafuta uso wako, nikaziacha njia zangu mbaya, ardhi zitakombolewa, ardhi zitafutwa mashtaka yake. Baba, katika jina la Yesu, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, niokoe katika jina la Yesu. Unaweza kuweka mkono wako kifuani, niombe, nikuombee hapo ulipo. Najua kabisa Mungu atasikia. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mama yule, naomba kwa ajili ya baba yule, naomba kwa ajili ya mtoto, awe ni mvulana awe ni msichana. Wakati mwingine tunapita katika matatizo mengi, tunapita katika dhuruba. Wakati mwingine hatujui hata yametokea wapi. Kumbe yuko babu wa enzi na enzi, aliingia maagano kwenye ardhi, Na hata tumetembea hadi zinaleta mashtaka mbele zako, tunashindwa kufanikiwa, na wakati mwingine tunaweza tukajiona tumefanikiwa, kumbe ziko baraka nyingi ambazo umeziweka mbele zetu, tumeshindwa kuzielewa. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watoto wako hawa mikononi mwako. Kama kuna mashtaka yoyote juu ya ardhi, maana wamekiri kabisa siku ya leo wanakwenda kuwa watakatifu, wakibeba yale mambo manne ambayo umeagiza kupitia Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami kama kuhani wako wa zamu umenipanga siku ya leo, ninang'oa kila maagano yoyote yaliyowekwa juu ya ardhi, juu ya ardhi, juu ya ardhi, mashtaka yoyote Bwana, kwa jina la Yesu. Haijalishi yametokea kwa mababu, haijalishi yametokea kwa mababa, haijalishi mizimu ya familia zao, haijalishi koo za familia zao zinawafuatilia, kwa jina la Yesu ninabomoa na kukata kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa kila maagano, maana amesema kila pando asilolipanda Baba ataling'oa. Ninang'oa pando la umasikini, ninang'oa pando la ufukara, ninang'oa ule utepe mwekundu walioweka wazee wetu kwamba hatutafanikiwa, kwamba hatutafanikiwa, kwamba hatutasonga mbele, hatutanunua ardhi za kutosha, hatutaweka mifugo, hatutajenga nyumba. Baba, katika jina la Yesu, kwamba hatutanunua hata magari. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kwamba hatutaoa wala kuolewa. Baba, katika jina la Yesu, hiyo mipaka ninaikata sasa, naikata sasa, naikata sasa, naikata sasa kwa damu ya Yesu, naikata, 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 naikata juu ya watoto wako, naikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuwezesha hata kuomba haya. Tunajiweka mikononi mwako, tulinde, tuepushe na malipizi na kila roho za visasi. Katika jina la Yesu tunaomba kushukuru, amen.
Amen.
Asante sana. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi.